Uhusiano uliovunjika kati ya Mungu mtakatifu na mwanadamu mwenye dhambi. Haleluya. Akafanya kama mpatanishi kuwafanya wale wawe mmoja na Mungu tena. Yaani Yesu kama mpatanishi akatufanya sisi ambaye tulikuwa tumetengana, akatufanya sisi ambaye tulikuwa hatuna uhusiano tena na Mungu, akatufanya sisi ambaye tulikuwa na gap katikati ya Mungu na sisi, akatuleta na akatufanya kuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. So today we are one with God. Wakati ambapo umeokoka, wewe uko pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana Kristo yuko ndani yako na Mungu yuko ndani yako. Umefanyika kiungo pamoja na Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya mwisho, to bring light and give abundant life. Kuleta nuru na kuwapa uzima tele. Hiyo ndio kazi ambayo Kristo aliweza kuja kufanya. To bring light and give abundant life. John chapter 8 verses 12. And also John chapter 1 verse 4 to 9. Tutasoma tu John chapter 8 verse 12 peke yake. Ama kwa sababu tuko na time ya kutosha.
Yohana 8:12.
Tunataka tukutane na mtu pale mlangoni yule amechelewa leo. Chapter 8 verse 12, mama.
Basi Yesu akawaambia tena akasema,
Yesu akawaambia tena akasema,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe,
Yeye anifuataye hataenda gizani,
bali atakuwa na nuru ya uzima.
bali atakuwa na nuru ya
Uzima.
Hatuhitaji maandiko mengine, hiyo imetosha. Bwana asifiwe sana. Kupamba hiyo point. To bring light and give abundant life. Bwana asifiwe sana. Kuleta nuru na kuwapa uzima tele. Yesu alikuja kuleta nuru na pia kutupa uzima tele katika maisha yetu. Haleluya. Yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Yoyote ambaye amfuataye atakuwa na hiyo nuru. Yoyote amwaminie atakuwa na hiyo nuru. Bwana asifiwe sana. Na hiyo nuru itakuwa uzima wa milele ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi Kristo alikuja kufanya. Amen. Just imagine. Ashuke tu katika kiti chake cha enzi akaiacha. Akawacha utukufu wote ambaye alikuwa nao na baba yake. Na akaja hapa ati kwa ajili yako na mimi, ili sisi tukaweze kutembea katika nuru na tukaweze kuupokea uzima wa milele kupitia kwa huo nuru. Hiyo ni ajabu sana. Hiyo ni upendo mkuu unaotokana na Mungu. Hakuna binadamu ambaye anaweza fanya kama vile Mungu amefanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anaweza kupa vitu kama hizo, ya kwamba maisha yako tu iwe na nuru na pia uwe na uzima wa milele kupitia kwa hiyo nuru. No man can do that. Praise the Lord. Hakuna mwanadamu anaweza fanya hayo ambaye Kristo alifanya. Ni Mungu peke yake anaweza fanya hayo ambaye Kristo aliyafanya. Amen. So tukimwamini yeye tutatembea katika hiyo nuru. Tutapata hiyo nuru. Tukimwamini yeye tutapata uzima wa milele. Amen. Uzima wa milele na tungojea sisi. Hiyo ndio kazi kubwa Kristo alikuja kufanya. Maana pasipo yeye kuja, watu wengi leo wangepotea. Watu wengi leo wangeingia katika giza na wangezama katika giza. Lakini nuru inapokuja, Amen. Giza utoroka. Hakuna wakati ambapo nuru inaweza kukaa na giza. Nuru ikiingia lazima giza itatoroka. Bwana asifiwe sana. Amen. Hata usiku ukaingia hapa bila kuwasha taa kutakuweko na giza tetere. Lakini unapoakisha hiyo taa, giza inatoroka na nuru inatawala. Amen. Kwa hivyo Yesu alikuja awe nuru katika maisha yetu na atawale maisha yetu. Tutembee katika nuru, tuenende katika nuru, tuhubiri katika nuru, tuishi katika nuru, na uzima wa milele tuwe nayo. Haleluya! Maana uzima wa milele tuko nayo tayari. Maana Kristo aliye ndani yetu, yeye tayari ni uzima wa milele. Alishinda kifo na akashinda dhambi na akashinda mauti, akashinda kila kitu. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. He came as a spiritual light to guide people out of darkness. Are you writing down? He came as a spiritual light to guide people out of darkness. Alikuja kama mwanga wa kiroho kuongoza watu kutoka gizani. Koma. To proclaiming good news. Kutangaza habari njema. Freedom and offering a way to have life more abundantly. Abundant. Kuleta uhuru na kutoa njia ya kuwa na maisha tele, si tu kimwili bali milele. Bwana asifiwe sana. Si tu kimwili bali milele. Bwana asifiwe sana. Angalia hiyo kazi ambayo Kristo alikuja kufanya. He came as a spiritual what? Light to guide people out of what? Watoke katika giza. Kuongoza watu watoke katika giza. Maana watu wamekaa katika giza. Hata leo kuna wengi wamekaa katika giza. Tunataka kutangaza yoyote anayesikia hiyo sauti ya kwamba Yesu alikuja ili utoke wewe kwa giza. Alikuja kutangaza habari njema, good news, habari njema ya kuleta wokovu. Alikuja kuleta freedom, uhuru kutokana na vifungo vya shetani, vifungo vya wanadamu. Tutoke kwa hizo vifungo, tuwe huru na tuwe huru kweli kweli. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sio tu kimwili, lakini pia milele, bali milele. Haleluya. Not just physically, but internally. Amen. Haleluya. Sio kimwili tu, lakini Yesu alikuja kufanya hayo yote tufaidike katika maisha yetu. Ni faida tupu tunapomwamini Kristo. Ni faida tupu tunapomkiri Kristo katika maisha yetu. Ni faida tupu tunapomkubali atawale maisha yetu. Ni faida tupu tunapopeleka habari njema ili watu waweze kufunguliwa kutokana na utumwa wa shetani. Itakuwa ni faida tupu. May the Lord bless you. Mungu akubariki na akutende mema. Nasema Mungu akubariki na akutende mema.
Amen.
May the Lord bless you. Kwa siku